Mfano kama leo, unajua Mohamed Dewji alitaka kumchukua Feitoto. Umeelewa? Sasa tatizo likaja, yeye amekuja na mpango huo, kaja mtu mwingine tena kaika jezi kwamba bwana mnunue jezi aje Feitoto, ndio Mohamed akaamua kurudi nyuma.
Sasa hapa ndo unatueleza sisi tusichokijua kwamba Mohamed Dewji yeye alipanga atamnunua Feisal Salum.
Ndio maana yake.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye mashabiki walionekana kutwa kucha wanamlilia. Lakini akajitokeza mtu mwingine akasema nunua jezi Tuchange pesa tukamnunue X Factor.
nimlete Feitoto. Feitoto sio X Factor, sema Feitoto.
Feitoto.
Yani tuchange tununue jezi ile alete Feitoto. Sasa Mohamed aliona kama mtu kashakuja na wazo kama hili, basi ili mradi amwache yule auze ili akamlete. Ndio maana Mohamed akarudi nyuma akamwacha. Ndio maana hapa nikasema tatizo la matajiri kwa wengi, tatizo ndio linakuja hapo. Ina maana kunakuwa na mvurugano. Na kwenye Simba katika mvurugano kwenye usajili huu ndio tunafanywaga hivyo
siku zote.
Lakini mimi wazo wangu pale pale.
Sasa ulisema kwamba dirisha usajili kifungwa, Fei hajatua, unakwenda kudai pesa yako ulionunulia jezi, kwa sababu ulinunua jezi miongoni mwa kilichofanya uvutiwe zaidi na kununua jezi ni kwa sababu ya ukaamua kuchangia ili Fei aletwe.
Sasa hilo swala Hajatua.
Fei hajatua.
Sasa kwa sababu hili jambo mimi bado nadai. Na kudai kwangu mimi lazima niende nikakutane na Jayrutty. Kama atanirudishia hii hapa hela basi sitaenda mahakamani, lakini asiponirudishia nitabidi niende. Lakini kabla ya yote lazima kwanza kila kitu, kabla kuchukua maamuzi mengine lazima kwanza yule mtu ukutane naye. Tujue changamoto gani ilomkuta mpaka akashindwa kumleta Feitoto, kwa sababu unaweza kukimbia mahakamani kumbe yeye hela alichamwa kuiweka, lakini watu tu wameikataa, kwa sababu unaweza ukaenda kule hata mkakataa kuchukua ile hela. Sasa wewe unaenda mahakamani. Kwa hiyo lazima hapa mimi nikutane na kwanza na Jayrutty, nimsikilize atakaponiambia. Mimi atakachoniambia basi nikiona sijaridhika nitaenda mahakamani. Lakini nikiona nimeridhika alichoniambia basi
Lakini kwenye hili ulaze damu.
Lazima kwanza nikutane naye kwanza.
Na tumeona kwa nini hili jambo lako limeonekana limesapotiwa sana baada ya kusema kwamba kama asiposajiliwa Feitoto mimi nitakwenda kudai hela yangu ya jezi kwa sababu niliamua kuchangia ili tumlete Fei. Nimeona comment za watu, mashabiki wengi wanakusupport.
Kwa sababu wengi wameelewa, kwa sababu wengi wamepigwa. Sema sasa ninadai ni mimi peke yangu. Wengine wanaogopa kudai.
Kwenye kudai unadai wewe peke yako. Wewe si ndio umeonekana nani mtetezi wa wanyonge?
Sasa mimi naenda kudai mwenyewe. Mimi ningepewa jua nimepewa cha kwangu mimi peke yangu. Sasa wengine watabidi wanaosupport huko, wangetaka kunisupport wangeniunga mkono bwana twende wote. Lakini kwa sababu naenda peke yangu, basi mimi nitakachokuchukua changu mimi nitatulia. Lakini kama atakiwa kuna wengine wapo maumivu haya yamewakuta, basi mimi niko pamoja nao, tuunganishe twende kwa Jayrutty pale.
Hebu tujaribu kuangalia, mbona kama naona kuna comment zingine watu wanashangaa kwamba hii kweli Tanzania kwamba kumsajili mchezaji mpaka wanachama mashabiki wachangie.
Lile sasa lile ndio tatizo. Unajua Ulaya kule kwa wazungu, make si wengi tunaiga kwa wazungu. Unajua kule kwa wazungu anaitwa mchezaji.
Ndio.
Akishasajiliwa mchezaji labda akaitwa Cristiano Ronaldo. Afu sasa jezi zile kama ni jezi 100,000 200,000 zinaandikwa majina ya Ronaldo. Afu ndo zinauzwa. Lakini sasa hii alituletea huyu mzee Jayrutty alituletea hapa kidogo, atuletea jambo jipya. Lakini ndio hivyo, na wazungu nao watakiwa watuige na sisi nao pia. Umeelewa? Wazungu nao watakiwa na waige kwetu. Kwa hiyo baada ya wale kumleta mchezaji, sisi kwanza tunaanza kuuza jezi afu ndo tunamleta mchezaji. Ili nao wazungu watakiwa waige. Sio kiasi tu waige sisi wazungu. Kwa hiyo na Jayrutty katuletea jambo jipya. Sasa hivi unanunua jezi kwanza afu ndo anaitwa mchezaji. Sio kwanza anaitwa mchezaji. Kwa hiyo sisi hapa ndio tuko hapo. Simba ni timu ambayo iko, mimi nimeiangalia jana vizuri kabisa. Timu nzuri. Ila tuondoe migogoro. Mashabiki sasa hivi ukikaa huko unakuta mashabiki kwa mashabiki wanagombana, viongozi hataki kuelewana. Kwa sasa hivi tuelewaneni. Tushikamane.
Kuna shabiki mmoja wa Simba nimemwona jana kwenye peji yake alikuwa ameandika kwamba anampa masaa. Huyu ni Mnandi Junior. Anasema anampa masaa Kai Mziwanda aombe radhi kwa kauli yake aliyoitoa, la sivyo atachukuliwa hatua kali za kisheria.
Sasa wewe Mnandi unakurupuka tu ukampe mtu masaa, yule Mziwanda kasema kipi kibaya? Kwa sababu kinachosemekanika ndio hicho kilipo. Kwa sababu leo mtu wewe ukipewa hela unamtukana mtu mwingine. Sasa wewe kama unapewa hela afu unamtukana mtu kweli, huyu mtu kweli unajielewa kweli? Si Simba yote, si tunatakiwa tupambanie Simba, sio tupambanie mtu. Kwa sababu mimi nishakaa watu nishasikiliza sana, wenyewe wanakuambia
Kuna nani hapa anasema kwamba Kai Mziwanda anatumika na watu wa jezi fake
sasa kama
ili amfelishe Jayrutty.
ndio nasema vipi kama Mziwanda anatumika kwenye hizi feki, sasa si atakuwa nazo? Wakamkamate. Kama Mziwanda ana jezi feki wamkamate.
Mashabiki tena mnaanza kunyukana huko.
Ndio maana nikakwambia hili ndio tatizo linapoanzia hapo. Mashabiki kwa mashabiki tunagombana, viongozi wanagombana. Sasa form nataka Simba ipate maendeleo. Maendeleo atatoa wapi ya maendeleo hayo kama hakuna amani? Simba atakuwa kwa na amani. Msimu umeisha mpaka tunashika nafasi ya pili tena kwa kudhulumiwa. Tulikuwa na amani. Watu tulikuwa letu lote moja, tulikuwa tunapambana na ile timu. Watu wameingia huku, watu wameingia huku. Umeelewa? Kwa mfano kama juzi ile mechi ya Zanzibar na Yanga, ile inaonekana kabisa watu hawakuingia machaka. Wenzetu Yanga ameingia machaka kwa sababu Yanga paka ulikuwa unaona wenyewe wamesajiliwa, wanasema wamesajili vizuri, lakini unaona kabisa uwanjani wanafikia vitu. Umeelewa? Kama ulishaona kuna clip Yanga anafikia vitu uwanjani ili aweze kuja kuzoea taratibu taratibu, aingie kwa taratibu taratibu. Kwa hiyo tusimlazimishe sana Dumbia aingie moja kwa moja kwa haraka.
Kwenye kikosi.
Yani asilazimishwe kuingia kwa haraka. Yule atakiwa taratibu taratibu, yani bado dakika 10 unamuingiza. Yupo nani Mpanzu yupo. Acheze Mpanzu. Umeona?
Elie Mpanzu Kibisawala.
Acheze, sio kumlazimisha tu bwana Dumbia acheze tu wakati kila anapocheza pale ndo anazidi kupotea. Sasa ni bora awe anamuingiza bado dakika 20, bado dakika 10, 15 unamuingiza. Mpaka atakapokuzoea mazingira.
We kwa upande wako ulivyomtazama Dumbia ni mshambuliaji wa aina gani kwako wewe lakini?
Yule Dumbia kama anatulia zaidi, yule ni mchezaji mzuri. Na yule kama kwenye kufunga kama jana ile nimeona moja ile sema tu ndio kinagonga mwamba. Sasa angekuwa na goli moja sasa hizi. Lakini tatizo ndio hicho. Kocha sasa hivi anaweka mfumo yani wa kusema kwamba yani lazima achezeshwe Dumbia. Sasa na Dumbia hata kama namtetea lakini ananipa kazi ngumu kumtetea, maana najaribu kumtetea lakini napata kazi sana.
Kukutetea.
Lakini bado niko naye. Lakini mimi namuomba tu kocha sasa. Mechi inayokuja na Pamba, Dumbia akae kwanza benchi kwanza.
Juma ngapi hiyo?
Jumatano.
Itakuwa Jumatano?
Tarehe 19.
Na Pamba Jiji.
Na Pamba Jiji. Ile namuomba kwanza akae benchi kwanza. Asimwanzishe.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu akimwanzisha yule pale tunachelewa kupata ushindi. Ushindi unachelewa kwa sababu sasa hivi mipango yote kwamba hizi mechi maki kuna mechi 5 hapo huu mwezi wa 8 huu. Hizi pointi 15 sisi tunazihitaji. Na hizi pointi 15 kuzipata kwake tunatakiwa ushirikiano. Unajua Simba kinachotulostisha ni kitu kimoja, umoja hakuna. Leo ukiingia kwenye mitandao humo utakuta maifluencer wanagombana. Ukienda kwenye viongozi wanagombana.
Alafu umegusa kitu kizuri sana. Kwani hii imesababishwa na nini? Naona mvutano na nini mashabiki wa Simba. Yaani Simba kila kukicha linaibuka hili linaibuka lile.
Unajua msimu uliopita mpaka tunashika na ile nafasi ya pili tena ile nafasi yenyewe kwa kudhulumiwa. Maana tunatakiwa sisi tuwe mabingwa.
Ndio.
Unajua kulikuwa watu tuliamua kuwa na umoja, tuliamua kushikana.
Ndio.
Umeona? Watu waliposajiliwa tu ile raundi ya pili, watu waliposajiliwa, watu kaamua kushikana. Kwa makelele tukawa hakuna. Kwa hiyo watu tulipoamua kushikana, ndio maana ile timu uliona watu walipambana mpaka mwisho. Tukafikia kwenye malengo akawa mazuri. Sasa msimu hapa watu tulikuwa tuna umoja, tumekwenda vizuri tu, lakini mzee wetu alipotokea, si katokea wapi rafiki yangu, tarehe 2 ile kenda kutuvuruga mzee wetu Mangungu. Kendo ndo tulipoanzia pale, balaa limeanzia pale tarehe 2, yule mzee kuita ule mkutano wake, kenda kuchukua chukua wauni wauni, si kajaza wapi wauni, kenda kuwajaza pale Bunju, kwenda kuongea huu mambo ya kiuni yale.
Ndio leo haya yanatutesa mpaka leo. Umeelewa? Kwa hiyo chanzo ni yeye Mangungu kuweka, lakini angeamua tuendelee na mshikamano ule ule, sisi hata Zanzibar tusingefungwa na Yanga. Si kufungwa na Yanga tatizo lilianzia pale tarehe 2. Watu tuko nani? Watu tumeenda Ngorongoro. Wewe uko unaitisha mkutano. Mkutano huu sasa sisi wanachama tu wenyewe, mimi mwenyewe mwanachama nilikuwa sijui ule mkutano. Pale ndio chanzo kipoanzia. Ule mkutano alianzisha Mangungu ule, wa kuleta vurugu vurugu ule. Ndio leo ndo tatabu ndio hiyo. Sasa mpaka tukae sawa. Kwa hiyo na kukaa sawa kwake hapa sasa inabidi Simba ni wachezaji wapambane washinde. Kwa sababu kila tunaposhinda watu watakuwa kukaa kimya, unajua. Lakini tukiendelea kufungwa maneno yanatoka. Kwa hiyo sasa wachezaji watakiwa umgogoro wachezaji waumalize kushinda. Wakaenda kwa Pamba washinde. Unajua wakishashinda kelele zinapungua. Wakishinda kelele zinapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku zikifika mpaka mechi 5 tumeshinda, basi pale vurugu zinaisha, watu wanakuwa wanashikamana, tunaendeleza mziki. Simba tukishikamana, kauli yangu ni ile ile, bado mechi 10 basi Simba anakuwa bingwa.
Bado mechi 10
Tunapita tena Jangwani.
Bana, mchezo wa jana tukaona kadi nyekundu kwa Duchu. Kwa upande wake ilikuwa halali na umeona VS ule mfumo mpya wa kumsaidia refari ambavyo ulitumika. Kwanza ule mfumo wa usaidizi ule wa ile video support, kwa upande wako unadhani kuna namna imepunguza shida ule mfumo?
Ule mfumo ule kama wataamua kuufuata vizuri unavyotakiwa utasaidia sana. Lakini sasa ule mfumo kama ile juma ngapi ile mechi ya Zanzibar. Unajua kwa mfano yule Arajiga angeenda akakaa akaangalia ile kwa penalti, tukasina yule nani yule Shalulile alicheza alipandisha mguu ule akanani akamgusa mtu. Lakini sasa yule pale kaenda pale kasikiliza tu karudi, oh sio penalti. Hakutaka kukaa kwenye TV pale kuiangalia. Akiangeiangalia ile. Sasa ule pale ule mfumo sisi tunasema kama utakwenda vile vile utasaidia mpira wetu kusogea mbele. Lakini ule mfumo kama utakopo baadhi ya timu nyingine zinakuwa zinaumizwa, nyingine haziumizwi, hatutasogea popote. Na ule mfumo ule kwa mechi kama za Yanga, mimi na imani refa atakuwa haendi kuangalia pale.
Kivipi? Mbona sijakuelewa.
Sasa Yanga si timu ya kubebwa. Yaani ule mfumo umewekwa sio kwa ajili ya Yanga. Ule mfumo umewekwa kwa sababu kama hivi Simba na timu hizi nyingine. Lakini kwa Yanga mimi nakwambia refa atakuwa akifika pale hata kuangalia angalia, anarudi anasema sio tatizo. Wewe utakuja kuona. Wewe mpaka sasa wewe kama ukija kujiuliza ni sasa hivi mechi za Yanga kama siku ile, yani mechi ilikuwa chezwa saa 1 imekuwa kusogezwa mbele mpaka saa 3 kwa sababu kutangaza ziki. Sasa mambo ya kiuni, mpira unachezwa kiuni sasa.
Yaani ile mechi ilisogezwa mbele kumbe kwa sababu ya kupitisha utambulisho wa Aziz Ki.
Kutambulishwa ziki. Yaani elfu yangu ya TFF ujue wewe acha tu afya. Wacha mambo mengine tukiongea haya. Sasa hivi makei na watu mistake. Lakini kiukweli ile kama watasimamia ile kinani, ule mfumo mzuri utatusaidia. Sababu ujue kuna matukio, kwa mfano kama Baka ujue anapenda sana michezo kama alifanya na nani yule Duchu. Hizo Baka mbona sana tu. Sasa hizi kama nyekundu atakuwa anazitoa kwa Baka atapewa kila siku. Lakini sasa je, Baka akicheza alafu kama ile refa ataenda kuangalia? Ndio lazima tujiulize hapo yani.
Sawa bana, vipi kuumia kwa golikipa Hamadudi Jibril Tanja Kasari? Hofu yako iko wapi? Kwa sababu kuna rekodi hapa ya magolikipa ambao Simba wakiumia magolikipa hawarudi, wakiumia makipa Simba Sports hawarudi. Alianza
Manula.
Manula akaumia hakurudi. Akaja Ayubu Lakred akaumia hakurudi. Akaja akasajiliwa baada ya Ayubu Lakred akasajiliwa Pinpin Musa Kamara akaumia hakurudi. Baada ya kuumia Pinpin Musa Kamara akaja akasajiliwa golikipa aliyekuwa anacheza JKT anaitwa Yakub Suleiman Ali akaumia hakurudi mpaka leo tunavyozungumza hivi. Akaja akasajiliwa golikipa huyu Tanja Kasari kaumia na yeye, timu ameshikilia Hussein Abel.
Sasa hapa ndo sijajua kwamba huyu kaumia anakaa muda gani. Kwa sababu ndo hapo ndo maana shida mimi kuzungumzia hapo.
Akija nimemwona katoka na akiwa anachechemea. Sasa sijajua.
Na goti lilikuwa limefungwa lile.
Sasa sijajua kama kaumia sana, lakini hii yote hii nadhani pale Simba pale kuna tatizo kidogo pale. Unajua wale wachezaji wale kabla ligi, unajua kabla itakiwa kuanza ile, wale wanatakiwa kidogo kuna wafanywe vitu kidogo. Sasa Simba pale sasa hivi tunaifanya tunaika udini mwingi. Unajua kwenye mpira sasa hivi hataki kwenye udini unaweka pembeni kidogo, unaweka mambo yetu ya asili. Sasa wachezaji wa Simba asili ile kidogo kama imepotea. Chumba namba 4 kimefungwa, maki ilifunguka kanao mzee Dalali. Kwa sababu wachezaji wote watakao ingiza chumba namba 4 wale. Ili wakitoka pale wale kuumia umia ovyo na kupo hamna. Sasa mzee Dalali chumba chenye kafunga. Na yule kaambiwa na mzee Mangungu kwamba usikifungue kwa makusudi tu. Chumba namba 4. Lakini kama kile chumba wale wote akina Kasali wake hawa wachezaji wote unaingiza chumba namba 4 wakitoka wale hawaumii ovyo. Lakini chumba namba 4 hakitumiki sasa hivi. Yaani Simba tuna matatizo mengi wewe. Mengi sana.
Bana, dirisha la usajili limefungwa. Amesajiliwa Ismail Mgunda. Kwako ni mshambuliaji wa namna gani?
Kwa historia yake huko Mashujaa kaisha na goli 2.
Msimu uliopita amefunga goli 2.
Kwa hiyo
Yaani ndani ya misimu mitatu hana goli 10.
Kwa sababu ameshasajiliwa Simba. Kwa sababu mtoto akishakuwa kwako tena ndio wa kwako. Hata akiwa chizi, akiwa mwizi, akiwa jambazi, ashakuwa wa kwako.
Ashakuwa wako.
Huwezi kumkataa. Sasa inabidi tumpe tu aje apambane.
Huna pa kumpeleka.
Aje apambane.
Aje apambane Ismail Mgunda.
Kwa sababu kwa nafasi pale yeye mwenyewe kama ataamua kucheza mpira, nafasi ipo, kwa sababu pale Dumbia pale naona kama nafasi inamshinda. Sasa yeye aje apambane ili achukue nafasi ile. Na kupambana kwake ni kufunga magoli. Yaani hata kiingizwa dakika 5 unafunga. Basi pale ndio unapomvutia kocha. Kwa hiyo yeye Ismail Mgunda atakiwa aje apambane. Ishakuja timu kubwa, kaja timu yenye timu kubwa, ndio sehemu pa kujiuza.
Lakini inaonekana kama record zinamkataa.
Rekodi.
Record zinamgomea.
Hicho sasa unaweza kukuta rekodi zikakugomea huko, lakini ukaja hapa kwa sababu ushakuja kwenye sehemu kwanza unakula vizuri, unalala pazuri. Unajua sehemu nyingine unaweza ukakaa uli vizuri, ulali pazuri. Sasa huko unalala pazuri, utasafiri vizuri. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu aje apambane, atafute namba. Na akipambana namba anaipata. Sababu namba kwa yeye na Dumbia wakikaa namna hii, yeye namuona kama ndio iko strong vizuri. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu. Yule kupiga anajua Mgunda. Ni fadi mzuri. Sasa ni yeye mwenyewe, je, atabweteka? Akibweteka basi atakaa benchi.
Bana, tuongelee kwa uzito kidogo. Simba Sports kuna shida gani? Kwa sababu nikisikiliza kilichotokea kwenye dili ya Faisal Salum mpaka anakwama, nikisikiliza kilichotokea kwenye usajili wa mchezaji mshambuliaji wa JKT Tanzania, usajili wake mpaka unakwama kutua Simba, tunaambiwa kuna kiongozi ndani ya Simba Sports ndo alizuia. Lakini Paul Peter inaonekana baadhi ya watu wengi ndani ya Simba walikuwa wameruhusu usajili wake kwamba ni mshambuliaji mzuri. Msimu uliopita kahusika kwenye karibu goli 10 na ikaonekana ni mzuri. Sasa kuna kiongozi unaambiwa wa ngazi za juu ndiye aliyezuia, kwa sababu unaambiwa watu wamepambana, mwenyekiti aliruhusu kwamba huyu asajiliwe, mwenyekiti inaelezwa. Sasa hatujajua Imetuambiwa tu mwenyekiti yeye aliruhusu asajiliwe Paul Peter, lakini kuna mwenyekiti mwingine kazuia.
Mwenyekiti yupi sasa? Sababu kuna mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa Simba Sports. Sasa hapo mwenyekiti yupi alozuia yeye? Maana hapo sasa ndo anatuficha sasa hatujui. Na mtu kama huyo anazuia kwa sababu gani? Hapo ndo sijaelewa ni kwamba ni mwenyekiti yupi. Alafu sisi katika swala la usajili, unajua ndio maana mimi narudi pale pale. Unajua kwenye inapokuwa kuna matajiri wengi wanasumbua.